Kikosi cha udhibiti wa utoroshaji wa madini kwa kushirikiana na maafisa madini mkoa wa Mbeya na vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Mbeya, katika kufuatilia utoroshaji wa madini walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 10 wakiwa wanatorosha vipande 334 vya dhahabu iliyochomwa ikiwa na jumla ya uzito wa kilogramu 9.879. Tunao watuhumiwa 10 ambao wanashikiliwa hivi sasa. Baada ya uthaminishaji wa dhahabu hiyo kufanyika, kwa hivyo vipande 334 ambao ulifanywa na maafisa madini wakishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama umeonyesha kuwa dhahabu hiyo ikiwa na thamani ya shilingi bilioni 1,555,476,586 na senti 44, ambapo tozo za serikali ambazo ni mrabaha ulikuwa ni shilingi milioni 93, ada ya ukaguzi ilikuwa ni shilingi milioni 15, ushuru wa huduma wa halmashauri ingekuwa ni shilingi milioni 4.6, na kodi ya zuio ya TRA ingekuwa ni shilingi milioni 31, na hivyo kufanya tozo zote ambazo zilipaswa kulipwa serikalini kufikia shilingi milioni 144,659,322. Sasa hizi ni fedha ambazo madini haya yangepita katika mfumo rasmi, serikali ingezikusanya, lakini kwa sababu ilikuwa inatoroshwa, serikali ilikuwa inakwenda kupoteza fedha hii yote ya zaidi ya shilingi milioni 144. Watuhumiwa zaidi ya madini haya wamekamatwa pia na vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika kupima dhahabu, ikiwemo jiko na vyungu kwa ajili ya kuchomea dhahabu, kipimo cha maji cha kupimia dhahabu, pamoja na mizani na kemikali aina ya borax. Watuhumiwa wote wanashikiliwa na jeshi la polisi na wamefunguliwa jarada kwa ajili ya upelelezi zaidi. Hivyo, kwa kuwa zoezi hili limekuwa likiendelea katika maeneo mengi nchi nzima na watu hao wamekuwa wakijirudia, natoa maelekezo kwa kikosi cha udhibiti utoroshaji wa madini kuimarisha usimamizi katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Madini haya yanapelekwa katika baadhi ya maeneo nje ya mipaka yetu, kwa tuimarishe mipaka katika sehemu nyingi ambako madini haya yanapita, tushirikiane na vyombo vya ulinzi na usalama katika maeneo husika. Simamisha leseni zote zilizohusika katika jambo hili. Wasiliana na katibu mtendaji wa tume, msimamishe leseni zote. Na tukimaliza kesi ya hili jambo baada ya maamuzi ya mahakama, kutokana na maamuzi ya mahakama yakiwa katika kile ambacho tunakiamini, mtafuta leseni zote. Na wasifanye biashara tena ya madini. Kama mtu hajawahi kujifunza kilimo, basi ndio muda sasa wa kwenda kujifunza kilimo hivi sasa na shughuli nyingine za uzalishaji mali kama ni ufugaji na mambo mengine. Katika biashara ya madini hivi sasa naendelea kukukamata, nitakublacklist, hutafanya biashara hii tena katika nchi yetu ya Tanzania. Hakuna leseni itakayotoka tena. Zamani ilikuwa tukikuzuia hapa Mbeya, leseni inaendelea sehemu zingine. Kamishna, nikisimamisha hapa Mbeya leseni yake, nasimamisha leseni zote nchi nzima. Ieleweke hivyo. Asije kawa leo hapa namsimamishia Mbeya, afu anaendelea kufanya kazi hii Kahama. Nikisimamisha hapa maana yake ni nchi nzima.